Finally mimba ya Karen Nyamu imeweza kuonekana baada ya story na fununu nyingi ambazo zilikuwa zinaenda kule mitandaoni eti kwamba ana ujauzito, lakini wengi walikuwa hawauoni. Sasa Karen Nyamu unafahamu sasa hivi hayuko hapa nchini, na alichokifanya ni kushare picha fulani kupitia mtandao wake wa Instagram, picha ambayo imewakuta wengi wakizungumza. Picha hii ambayo ameishare akiwa amechill pale, ako chilling mode, ameambatanisha na caption hii ambayo inasema hivi: ati Kanairo ground inadai aje, bottom up ama wash wash. 6K mnaona ikiingia kwa M-Pesa ya jeshi kila mwezi ai oya, ebu nichapie labda kuna vile. Okay, huo ndio ujumbe wake, lakini kwenye comments basi kukago crazy sana kwa sababu wengi walikuwa tu wana ujauzito wake vile ambavyo watu wanazungumza. Wanjiku anasema umeweza vibaya sana. Chege anasema limetupa nguo kabisa. Mwingine anasema kwani uko na ingine mimba ingine? Okay. Mwingine anasema umeanza uchokozi. Mwingine anasema iko do ya uhunye na tao wameleta from okay offshores, achia raia tung'are. Mwingine anasema naona mimba imeanza kuonekana. Mwingine anauliza kako miezi mingapi? Mwingine anasema haiya, chokoza tu, uzuri mimi ni bouncer. Mwingine anasema ai, hiyo 6K ni ya null and void. Mwingine anasema ala, naona mimba imeanza kuonekana. Mwingine anasema ball haifichiki tena. Jamani, unaona watu vile wanavyozungumza. Naona kuna wale ambao wanasema anachokoza, sijui anamchokoza nani. Kuna wale ambao wanasema kuhusu mimba, lakini ndio hivyo. Mwingine anasema buy enough baby clothes, huko ziko moto kama pasi. Okay. Mwingine anasema wengine mnapendeza na mimba aki, while other look like Atwoli. Kuna watu ambao wanafanana na Atwoli wakati ambapo wako ujauzito. Sijui ni huyu ambaye anaitwaje huyu ambaye anaitwa Muthoni ndiye ambaye anasema hivyo. Mwingine anasema wanasema tuteseke kwa ground na pia tuteseke kwa social media, ati hakuna kung'ara. Mwingine anasema wow, napenda hiyo luku Karenzo. Mwingine anasema bumpy bumpy, yani mimba. Mwingine anasema beautiful. Mwingine anasema Kanairo ground inasema KRA wako macho sana, heri uvae firi. Anyway, mtazamaji, kutokana na hiyo picha ambayo unayoiona, kwa sababu Karen Nyamu alikuwa anasema kwamba alipigwa na Samidoh akiwa ujauzito na baadaye ikatokea ni fununu, lakini sasa hivi tumeona sisi wenyewe kwamba ana ujauzito na basi mimba inaonekana na mambo ni makubwa, au sio mtazamaji? Una kipi cha kusema? Tupia hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe hapa Swift Media ili kupata taarifa mpya kila wakati.